Habari za mchana na habari za siku nyingi. Naamini ya kwamba tuko pamoja na tumeanza pamoja na tena tutamalizia pamoja. Leo naomba tu nizungumzie maneno machache haya kuhusiana na wazalendo tunaowatafuta. Zimekuwa tetesi nyingi na kampeni nyingi zinaendeshwa sehemu mbalimbali duniani kuwatafuta watu wanaoitwa wazalendo. Na uzalendo umekuwa ni mzigo na watu wengi wameliona jambo hili kuwa ni jambo lenye manufaa, kuwa mzalendo na kuishi maisha ya uzalendo. Lakini leo nizungumzie tu kuhusiana na wazalendo ambao tunawatafuta. Wazalendo hao tunawatafuta kwa sababu ni wao pekee ambao wanaweza kuitetea vizuri nchi. Ni wao ambao wanaweza wakasaidia hata kupatikana kwa amani katika nchi. Ni wao ambao wanaweza hata kuwezesha ujenzi mpya wa mahusiano kati ya wenyeji na wageni wao mahali popote walipo. Ni hawa ambao wanaweza pekee kusimamia na kusimama kama watu walio na uamuzi na watu ambao wanaweza kufikisha watu kwenye matumaini wanaotarajia. Lakini kabla sijataja aina na majina ambayo ya watu ambao tunawatafuta kama wazalendo, nizungumzie tu kitu kidogo kuhusiana na kuonekana kwa uzalendo kifungoni barani Afrika leo. Ukiangalia kampeni za uzalendo zimeanza muda mrefu na watu wamezungumzia kwa siku nyingi. Lakini uzalendo barani Afrika umeonekana kwamba umefungwa. Na kufungwa kwa uzalendo na wazalendo hawa, wazalendo barani Afrika hawajafungwa na wazungu tena. Hakuna mzungu ambaye amemfunga mzalendo leo, isipokuwa wazalendo wamejifunga wenyewe na wamejiweka kifungoni wenyewe. Ninapozungumzia wazalendo, ninazungumzia wale wa Afrika ambao wana upendo na nchi yao, ambao wana upendo na Afrika yao. Ninazungumzia wale wa Afrika ambao wanaheshimu sana Uafrika wao. Ninazungumzia sana Waafrika wale ambao wamechoshwa na zile mbinu na maisha ya utumwa kuendelea kuwa watumwa. Hao ndio ninawazungumzia na ninawaita wazalendo leo. Lakini tunachokiangalia ni ukweli ni kwamba Waafrika wengi sasa hivi wameonekana kwamba hawana tena imani na Afrika yao. Hawaijali Afrika yao, wao wenyewe hawaipendi Afrika yao na hawazipendi hata nchi zao, hawajipendi hata wao wenyewe. Waafrika wengi leo wameonekana kwamba hawawezi tena kuiheshimu Afrika yao, wala hawaziheshimu nchi zao, na hawawezi hata kujiheshimu wao wenyewe. Wanayoyafanya na wanachokifanya kimekuwa ni kitu chenye aibu sana, hata muda hautoshi kwamba niendelee kutaja matendo ya Waafrika leo. Na pia imeonekana dhahiri wazi ya kwamba Waafrika wengi sasa hivi wameonekana kwamba wakipuuza zile kauli za viongozi waliotangulia waliosimama ili kutetea Afrika, kutetea uhuru wa Afrika, wakachukua uamuzi wa kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa huru. Lakini Waafrika wengi leo hawajaridhika na utumwa ambao Afrika imekwenda kuwekwa ndani na wao wenyewe wamekwenda kuishi. Bado wanaendelea kufurahia maisha ya utumwa, bado wanaendelea kufurahia maisha ya kuendelea kuwa chini ya mamlaka na watu wengine bila kujali mamlaka na uwezo walionao. Na ni kwamba kuonekana kwa dalili na hali hizi kwa Waafrika ndio mambo ambayo imekwenda kuwafanya Waafrika bila kujua kujikuta ya kwamba wamekwenda kuingia kwenye mahusiano ambayo sio mazuri. Leo Afrika wamekuwa waabudu na waabudu waaminifu sana katika dini za wakoloni. Waafrika leo wamekuwa wanafunzi wazuri sana na watiifu sana wa zile elimu na ratiba za elimu ambazo zimeletwa na wakoloni. Lakini ukiangalia sana wakoloni walipokuja, walitumia dini yao kama kifaa ili kufanikisha mipango yao. Na pia walitumia shahada hizi za elimu ili kuwazubaisha vijana, kuwasubaisha watoto, kuwazubaisha Waafrika. Kwa vile tunakwenda kugundua wazi ya kwamba katika dini hakuna ukweli ambao umezungumzwa. Miaka kwenda rudi Waafrika wameingia katika dini hizi, lakini hakuna uhuru ulio kamili ambao unatangazwa ndani ya dini ambao wafuasi wa dini hizo wamekwenda kuupata. Tunakuja kuona ya kwamba Waafrika wamekwenda kupata shahada mbalimbali Wameenda kufuzu mafunzo mbalimbali, lakini hakuna mabadiliko yote ambayo yamekwenda kutokea. Bado Afrika inaendelea kuwa tegemezi na kuendelea kuwategemea watu wengine, licha ya idadi kubwa ya shahada ambao vijana wake na wazee wamekuwa nazo. Lakini kwa upande mwingine, hatima ya uzalendo imekuwa hatarini. Haya ndiyo mambo ambayo yamekwenda kuweka uzalendo kuwa hatarini. Juhudi zote, vita vyote vinavyopiganwa, wazalendo wamekuwa watu ambao wamepoteza matumaini. Shida sio nyingine, shida ni ule urafiki ambao tumekwenda kuufanya na uongo ambao umekwenda kufichwa ndani ya dini za wakoloni, dini zenye asili za wakoloni. Tumekwenda kujiunga kwenye siri ambayo hatuijui. Tumekwenda kufurahia shahada, tumekwenda kufurahia zile elimu ambazo tumeambiwa kwamba ni elimu zinazoweza kutusaidia. Haya ni mambo ambayo yamekwenda kufanya juhudi zote za uzalendo barani Afrika kutokuwa na matunda yoyote yanayoweza kuleta mafanikio. Na imebaki kuwa ni swali kwa wazalendo, kwa nini juhudi zetu bado hazijafikia tamati? Tumekuwa watu wa kuishi ahadi ya uhuru, tumekuwa watu wa kuishi ahadi za mafanikio, lakini hatujaumbwa kwa sababu ya hivyo. Kuna vitu ambavyo vimekwenda kuweka uzalendo wetu kifungoni, na sio wazungu, isipokuwa ni tamaa yetu ya kutaka ni tamaa yetu na ni sisi wenyewe ambao tumekwenda kujileta, kujipeleka, kujiweka kifungoni wenyewe. Tumeingia ndani ya dini hizi kwa hiari yetu wenyewe. Tumekwenda kufurahia shahada hizi kwa hiari yetu wenyewe, wala hatujalazimishwa. Lakini ukiangalia sana vitu hivi viwili vimekwenda kutumiwa ili kuhakikisha kwamba vimewazubaisha Waafrika na vimewafanya Waafrika kuwa watu wasio na uwezo wa kuamua kwa ajili yao. Na kwa sababu hiyo, wakati tumekwenda kufanya muungano huu barani Afrika, Afrika imekwenda kuzaa aina tano za wazalendo. Tumekuwa na watu watano ambao wamejiita kwamba wao ni wazalendo. Na wazalendo wa kwanza ambao tumekwenda kuwaona barani Afrika leo, kuna wale wazalendo wa kikoloni. Wazalendo wa kikoloni ni ile jamii yote ya watu ambao waliweza kusimama wakati wa wakoloni kwa ushawishi wa wakoloni, wakasimama kuwa kama watetezi wa uhuru wa Afrika. Walisimama wakatetea uhuru na kile kilichoitwa uhuru kikapatikana. Lakini cha kushangaza ni kwamba waliposimama, walipotetea, wakafanya juhudi zao hizi, lakini sio wao waliotangaza uhuru, isipokuwa uhuru ulitangazwa na wale ambao walikuwa tena na mamlaka. Lakini uhuru unaotangazwa na watu wenye kuwa na mamlaka, huu sio uhuru ambao unaoweza kuwasaidia watumwa. Kwa sababu hata ukiangalia kuna historia moja ya mzee Isaka na watoto wake wawili, Esau na Yakobo. Isaka alimwambia Esau ya kwamba huyu ndugu yako hawezi akakupa uhuru kilelemavu, inatakiwa wewe mwenyewe ukafanye juhudi zako uhakikishe ya kwamba umejikwamua. Lakini uhuru wa kwanza tuliotetelewa na wazalendo wa kwanza waliotetelea uhuru ulitangazwa na wakoloni wenyewe. Matokeo yake ndiyo haya, Afrika haina mwelekeo. Afrika wale wakoloni tena ndio bado wana neno, wakoloni tena ndio bado wanaishi maisha ya uhuru. Kwa hiyo wazalendo wa uhuru hawa walisimama wakafanya kazi kwa ushawishi wa wageni. Matokeo yake ni kwamba uhuru wa kwanza ambao tumekwenda kuupata umekwenda kufanya kazi kubwa kwa faida na minajili ya wale ambao walikuwa ni wakoloni. Lakini pia niombe tu kwamba kama wazalendo lazima tudhibitishe na tujue wazi ya kwamba hairuhusiwi na sio kweli kuwaruhusu wageni kuendelea kuwa na neno mbele ya mikutano ya wenyeji. Huu ni ukoloni, kwa sababu ni katika wakati wa kikoloni pekee ambao wageni walikuwa na neno mbele ya wenyeji. Na kama tumetangaziwa uhuru, haipaswi tena wageni kuwa na neno mbele yetu. Lakini siku ile walikuwa na neno, matokeo yake ndiyo haya tulionayo. Lakini kwa ngazi ya pili tumekuwa na wale wazalendo ambao wengi wao ni wezi, wengi wao wana chuki na wengi wao ni wakali. Hawa kwa tabaka ya pili wamejiita ya kwamba wao ni wazalendo na wamesimama na misimamo mizuri, lakini ukija ukaangalia shughuli zao wanazozifanya, watu hawa ni wezi sana. Watu hawa wana chuki sana na watu wengine. Watu hawa ni wakali sana. Wanatumia mamlaka yao, wanatumia wizi, mauaji, wanatumia vitisho ili kuhakikisha kwamba wanakizi mahitaji yao. Hawa wanatumia neno la uzalendo na wanapokuja wanaonyesha kwamba watakuwa upande wa watu na wataweza kuzisaidia nchi. Lakini angalia jinsi wanavyotumia mamlaka walionayo. Wanatumia wizi. Wanatumia mamlaka yao ili kuiba, wanatumia mamlaka yao ili kuua, wanatumia mamlaka yao ili kutishia wananchi ambao wamekuja kuwakomboa. Afrika imekwenda kuelemewa na mzigo wa kuonekana kwa watu hawa katika tabaka zao, katika nchi zao na katika jamii zao. Watu wanaotumia mamlaka vibaya, Ili kuiba, kuua, kutishia watu. Lengo lao ni kwamba wakizi mahitaji yao. Hawa nao pia wanaitwa ni wazalendo. Hii ni tabaka ya pili ya wazalendo, na tabaka ya tatu ya wazalendo ambao sasa hivi wamekwenda kuilemea Afrika ni wale wazalendo wenye pupa. Kuna wazalendo ambao wameitwa ni wazalendo, lakini hawa watu wanapupa sana. Hawa watu hawawezi kuvumilia. Ndio watu waliojaa tamaa na wanaotumikia matumbo yao na mafanikio yao bila kupuuza lengo. Wazalendo wanakuwa na lengo lao. Vita vya uzalendo vinakuwa na lengo, na kila kazi lazima iwe na lengo. Lakini wazalendo hawa tunakwenda kuwaona ya kwamba wamekuwa ni watu walioelemewa na mzigo wa pupa. Wanahitaji mafanikio ya haraka, wanatafuta jinsi gani wanaweza wakajaza na wakashibisha matumbo yao. Wazalendo hawa wameonekana katika tabaka zote na katika makundi yote ya watu wanaojiita wazalendo. Wanapupa sana, wanachokiangalia ni maslahi yao ili waweze kuyapata asubuhi. Lakini msemaji mmoja katika nchi ya mbali alisema ya kwamba nchi inaweza ikaharibika ikiwa itakuwa na wazee ambao tabia yao ni kula asubuhi. Kwa hiyo watu ambao wamejitoa wakasema ya kwamba tutasimama kwa ajili ya watu, hawawezi wakatanguliza matumbo yao au wakatanguliza interest zao. Hii nayo pia ni tabaka nyingine ya wazalendo tulionao. Lakini kuna ile tabaka ya wazalendo ambao ni vibaraka vya wakoloni. Tuna watu ambao wamejiita na kujinasibu ya kwamba wao ni wazalendo, lakini ukiwaangalia sana hawa watu ni vibaraka vya wakoloni. Wametumwa, wamekuja, wamekuja kwa lugha wanachokitumia hawa, wameshajua kabisa wao wametumwa na wakoloni, wametumwa na maadui kabisa. Lakini hawa wanatumia zile lugha nyepesi sana, maneno yaliyo laini sana. Lengo lao ni kuwazubaisha watu na maneno, wanawadanganya ndugu zao. Lengo lao ni kurudisha hatima yetu nyuma. Mimi ni shauri tu kwamba lazima wazalendo wawe watu ambao wamezingatia lengo lao, na lazima wazalendo wawe watu ambao wamejitambua. Hawezi ukawa mzalendo ambaye haujui lengo lako na haujajitambua. Na ndio maana wengi wetu wamekuwa wazalendo vibaraka wa wageni. Ni kweli kazi anayoifanya ni nzuri, lakini ukiangalia nyuma yake huyu ni kibaraka wa wageni, kwa sababu anachokiongea sio kile anachokifanya. Na hatimaye kabisa kuna wale wazalendo wapole. Kuna wazalendo wapole, ni waite wazalendo wapole. Hawa wazalendo wapole ukiwaangalia, wao ni watu waliojaa imani, ni watu ambao hawana pupa, ni watu ambao wanaamini ya kwamba matokeo yatatokea, wanajua mafanikio yatakuja. Kwa hiyo wanachokiangalia ni kutimiza lengo, wala hawawezi wakafanya kazi kwa sababu ya maslahi ya tumbo zao au kitu kingine. Wanachokiangalia wao ni jinsi gani lengo litakavyoweza kutimizwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika habari za wazalendo, wazalendo wa barani Afrika leo wamejikuta wanaishi maisha ya kifungo, lakini wamefungwa na nani? Wazalendo barani Afrika wamejifunga wenyewe na wamejipeleka wenyewe mahakamani. Wamejipeleka wenyewe mahakamani. Wamefungwa na dini na wamefungwa na shahada za elimu ambazo wamekwenda kuzipokea kutoka kwa wakoloni. Na kwa sababu hii inawafanya wazalendo kutokuzaa matunda barani Afrika na kazi zao kuishia njiani, na kwamba haiwezi ikaleta matumaini mazuri kwa watu wengine kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na mabadiliko. Tunachoshauri tu ni kwamba wazalendo wahakikishe ya kwamba hawampi nafasi tena mgeni kuongea mbele ya wananchi. Wazalendo wote ambao wamepokea mamlaka watumie mamlaka yao vizuri. Tunachokishauri tu ni kwamba kila mtu ambaye ni mzalendo ahakikishe wazi ya kwamba amekuwa mtu ambaye anaijua lengo lake, analijua vizuri lengo lake na analifuatilia hilo, asifuatefuate mambo mengine. Mzalendo tunamshauri ya kwamba ahakikishe ya kwamba ni mtu ambaye amejitambua. Hawezi ukaanzisha vita vya uzalendo wakati wewe mwenyewe haujajitambua. Ninachokishauri tu ni kwamba unatakiwa kuwa mvumilivu. Mzalendo anatakiwa kuwa mvumilivu. Mzalendo hatakiwi kuwa mtu mwenye pupa. Anatakiwa kuwa mtu mwenye imani kamili, imani thabiti. Nchi yetu ina haja kubwa ya kuwapata wazalendo wenye sifa kama hizi. Nchi yetu ina hamu kubwa ya kuwapata watu ambao wanaweza wakafanya kazi kwa minajili ya watu. Nchi yetu inawatafuta watu ambao wanaweza wakafanya kazi si kwa sababu ya watu wengine, bali wanaweza wakafanya kazi kwa ajili yao wenyewe. Uzalendo ni vita na uzalendo ni maisha.
Nchi bado inaendelea kuwatafuta wazalendo. Afrika bado ina haja ya kutafuta wazalendo. Dunia bado ina haja ya kutafuta wazalendo. Na jamaa lako pia lina haja ya kutafuta wazalendo. Wewe uko upande gani na umesimama jinsi gani? Angalia shughuli unazozifanya na mnazozifanya katika maeneo yenu kama wazalendo, ikiwa zinazaa matunda. Ni wakati wa kutoka katika vile vifungo vya wakoloni ambavyo sisi wenyewe tumekwenda kujiingiza. Tukifanya hivyo tutafanikiwa na matokeo yake yatakuwa mazuri na watu watapiga vigelegele na kushangilia. Maadui watasema ya kwamba hakika wenyeji wamesimama, watasema hakika wazalendo wamesimama, watasema hakika Waafrika wamesimama, watasema hakika wale watu wamekwenda kuliona lile ambalo tulikuwa tumelificha. Asante sana, Mungu akubariki. Naamini ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi na kufuatilia vipindi vyetu wakati tunaendelea kufafanua moja hadi mbili kuhusiana na hili swala zima la uzalendo. Kipindi kijacho ninakwenda kuangalia sana wazalendo tunaowataka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.